This is special for you.
Yes, weguri kabisa kupitia Special4u TV. Bwana, kuna prophet mmoja kutokea nchini Nigeria huko ameweza kutabiri kifo cha Davido na kusema kwamba gari aliyonunua inayojulikana kwa jina la Maybach ambayo inauzwa almost dola 600,000 ikienda 650,000, inategemea ni wapi umenunua gari hiyo, lakini mpaka kuifikisha Nigeria inaweza ikaenda more than that. So ni gari ya kifahari, gari ya pesa mingi ambayo Davido kwa hivi sasa ndo gari anayojidaia, kwa sababu sidhani kama kuna wasanii wengi wako nazo hizo hasa katika bara la Afrika. Yeye ameweza kusema kwamba Davido anatakiwa kuuza gari hiyo ama la sivyo itamsababishia ajali na kupoteza maisha, na anasema pia aepuke siku mbili katika wiki ambayo ni Thursday na Tuesday. Tuesday na Thursday, hizo ndizo siku Davido anatakiwa kuepuka akiwa katika hiyo gari, yani asiweze kupanda hiyo gari, la sivyo aiuze hiyo gari kama hawezi kuepuka. Tutazame this video ya Prophet ambayo yeye ameweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho yeye anachokiamini. Tusikilize video hii hapa, yeye anachokisema. Prophet anajulikana kwa jina la Prophet OH Betang.
God bless everyone for joining. My name is Prophet Oroh Henry Betang, and the Lord gave me a prophetic word for the Nigerian popular music artist, the person of Davido. Today is Thursday, the 22nd of June, 2023. The Lord told me to tell him not to use the car he recently bought. Let him sell it, not use it. Sell it, not use it. Because the devil has planned to use the car to pull him down. God has blessed him, but the devil has planned to pull him down. Let him take note of Tuesday and Thursday. Tuesday to Thursday, Tuesday to Thursday, Tuesday and Thursday of the week. I don't know which week, but I saw something very bad. It wasn't a good thing, but he can escape it if he sells the car. He can give it out and he can sell it. Let him sell it. Sell it back. The car he recently bought, let him sell it. Let him not use it. The devil has planned to use the car to pull him down. God has plans for him. You might be thinking, oh, does God show interest in people like that? I want to tell us God is love and God cares about everybody, including those you don't like. God is not man. Our prayers are with Davido, his crew, but there is sad news coming. Let him not use the car. There is sad news coming. The best way to avoid this, to avert this, is for him not to use the car he recently bought. The devil has planned to pull him down everywhere, and people be talking. We are doing our best to stand with him this season. If you care about him, share the live broadcast, share it, and tell your family and friends. Tell them to pray with him, and the message can get to those close to him, his family and friends. Let us come together, pray that God will show him mercy this season. God bless you.
Naam, nadhani tumemsikiliza Prophet OH Betang ambaye ameweza kuzungumza maneno yake hayo akisema kwamba Davido anaweza kuepukana na kifo endapo hiyo gari hataitumia siku ya Jumanne ama Alhamis, yani Tuesday or Thursday, ama la sivyo aiuze gari hiyo. Lakini pia anasema kwamba kama hataweza kufuata kile ambacho ameambiwa, basi ajue kabisa devil ama shetani ako kazini kuweza kufanya kazi yake akiwa anasubiria tu kumwangusha Davido. Sasa sijui kwa nini ameweza kumfikiria Davido. Mtu amenunua gari yake, amefanya kazi, amejituma. Yaani maprophet siku hizi ni hatari sana mtu wangu. Usipojiangalia, of course sometimes wanasema kwamba wasanii wakubwa sana wanakuwa wameuza nafsi zao kwa shetani huko kwenye issue hizo za nguvu za giza. That's why tunaona ni wachache sana wanaoshine, na ndio maana kuna mtu anakuambia watu wenye mafanikio ni wachache, wasio na mafanikio ni wengi. Sasa chagua kuwa katika wengi ama kuwa katika wachache. Wewe unachagua ipi? Kupitia Special4u TV, weka komenti yako hapo chini. Lakini nadhani ujumbe huo anataka umfikie Davido, maana hapo mwisho amesema kwamba ushare hiyo video na uweze kuambia baadhi ya watu wamfikishie message Davido. Sasa anyway, ni hivyo. Wasanii wengi tumewasikia na wengi wametoboa, lakini kwa nini wasanii wengi ili kutoboa lazima wafike nchini Nigeria ama wafike Ghana? Sina mengi, wacha niishie hapo. Ananiita Jack Special. Subscribe, comment, weka comment yako hapo chini mtu wangu, usisahau kulike, kuambia wenzako. Special4u TV ndo habari ya mjini.
Nyingi zikufikia wewe ambaye umetazama video hii mpaka kufikia hapa katika pointi hii ambayo mimi nazungumza. Nasema asante sana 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 kwa kuwa karibu na Special for You TV. Kwa wewe ambaye umesubscribe nasema shukurani sana. Kwa wewe ambaye umelike nasema shukurani sana. Hata kwa wewe ambaye huja subscribe na wewe ambaye huja like pia nakushukuru sana kwa kutazama video hii hapa mpaka kufikia pointi hii hapa. Nasema be simple, be social. Follow katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1, lakini ukinicheck Facebook, Twitter, TikTok pamoja na hapa YouTube natumia Special for You TV. Usisahau mtu wangu kuwa karibu na Special for You TV, waambie wenzako Special for You TV ndio habari ya mjini, au sio? Nakushukuru sana. Heshima kwako, kwa wewe uwe ni mkubwa ama ni